Hiki kitu. Kabila la Wanyamulenge ni baba zangu. Ule mzee anajua.
Yes.
Ni baba, ni taifa ambalo limenizaa mimi katika namna nyingine yote ile. Na sikukuwa na wasikia hofu hata kidogo. Lakini kwa leo ninawaogopa. Sababu haujue utasema na huyu wa kwa nani, wa wapi, balisha kwamo sehemu kama tatu nne. Kwa ajili ya nilipokuwa nikizungumza ningali najua kwamba ni kabila moja lenye umoja. Nilikuwa nikisema nao nikiwa huru. Hata hivi ukiniuliza jambo la unabii, ukiniuliza unabii,
Sitoko.
nitakwambia kesho, nitakuja kusema na wewe kesho. Ninapenda nikupeleleze uko mtu wa upande gani. Ninapenda nikupeleleze kwanza nikujue. Ninaweza kukwambia nini na nini siwezi nikakwambia. Iko shida sana. Wacha nikwambie, Mungu ni wa ajabu sana. Analeta injili ili watu wapigwe nyundo, wapigwe nyundo, nyundo ipite. Nyundo ipite. Neno la Mungu ni nyundo ya kuvunja vunja mioyo migumu. Tungeacha hayo matengano, tuwe mtu mmoja kama tulivyokuwa.
Amen.
Katika vitu vyenye kuletea mataifa ya Kongo magumu, kimoja ni matengano. Hata hilo taifa lenyewe tukufu la Wanyamulenge lilipendalo sana, katika dhambi zenyewe zinaleta ghadhabu, ni matengano. Kuko mtu ambaye hajaelewa na hajakoma kwenye dhambi zake, hata hajatoka katika mambo ya shida zake, lakini watu warudiane. Sasa watu wanaogopa ndugu zao. Hey, na si ndugu zao tu. Mnyama mkali kwa leo duniani ni mwanadamu. Anatisha sana. Akina kupenda mtumishi wa Bwana. Mungu akubariki kabisa.
Amen.
Nabii hana heshima kwao. Ninyi wenyewe mnakuwaka na Reverend Kabibi hapa Nairobi na hamjue. Ni mtu tu wa kawaida hapa Nairobi.
Tunamjua huyu si wa kawaida sana.
Ya. Mnamfahamu huyu? Ni mtu wa kawaida.
Wala huyu.
Lakini Mungu wangu wewe. Mnajua kuna watu mmoja walituambia hivi, asema hawa wazee wa kule kwetu vijijini. Unajua kuna neno linalosema kama mzee mmoja wa Mwafrika akikufa, maana yake kitabu bibliothèque.
Naenda biblioteki,
Biblioteke.
Bibliothèque, maana yake nyumba ya vitabu inalungula.
inaenda
Tutakuja kujua kama tulikuwa na nyumba za vitabu wakati zilishalungula zote. Mambo yenye huyu anafanyaka kungeonekana wenye kukaramuka, bajue kama watu wenye kwa kama Kabibi hawapatikana kepatikana. Mnaweza maliza miaka 100 hamjapata mtu mwenye kuwa na mpanga wa maneno kama
Mtu kama
mpango.
yeye katika mji. Safari amen.
Ndio, ndio, ndio.
Amen.
Miaka 100. Kuna mtaalamu mwingine mwenye alisema watu wa kizazi cha watu au nchi au taifa linaweza maliza miaka 100 halijazaa mwami. Siekle moja au siekle mbili hamjazaa mwami. Hatari. Aba wale bangewekwa ndani ya vitabu, kila mtu alete ujuzi wake aandikwe. Na sisi bababi watu wenyewe waliombea nchi na wakaonyesha watu maelekeo na wakaonyesha watu kwenyewe watapita.
Maelekezo.
Lakini bado niko mtoto wa mwembe moya mwenye kama mwenyewe alidanganyikaka na kichwa kikatokota. Bwana apewe sifa. Bwana ahimidiwe. Bwana ainuliwe juu. Bwana atukuzwe. Tuinue sifa zake Bwana pale. Hey, semeni haleluya. Bwana apewe sifa. Tufungue Biblia, tuanze kwa kuyasoma maneno ya Mungu. Tutasoma lile neno letu ambalo tuko nalo katika Joshua, kwa sababu labda kumekuja watu wengine. Tuanze kama kawaida. Kitabu cha Joshua ile sura yake ya 24 aya ya 14 mpaka 15. Mtu mmoja asome pale kwanza. Na baadaye tutakuja kusoma kitabu.
Mumukorere kuri mutajajya.
Ndio.
Kandi mukureho za mana basogokuruza banyu bakoreraga hakurya ya rwa ruzi no muri Egiputa, muje mukorera Uwiteka.
Aha.
Kandi niba mutekereza ko ari bibi gukorera Uwiteka, uyu munsi nimwitoranyirize uwo muzakorera, niba ari izo mana basogokuruza bakoreraga zo hakurya ya rwa ruzi, cyangwa imana z'Abamoni bene iki gihugu murimo. Ariko njewe n'inzu yanje tuzakorera Uwiteka. Amen.
Amen, amen. Tumalizie katika kitabu cha Kutoka sura ya 4 kuanza pale mpaka aya ya 4. Kutoka.
Bibiliya iravuze ngo Mose arayisubiza ati: ariko ntibazanyemera, ntibazanyumvira, kuko bazambwira bati: Uwiteka ntiyakubonekeye. Uwiteka aramubaza ati: icyo ufite mu ntoki ni iki?
Ni nini?
Aramusubiza ati: ni inkoni. Aramubwira ati: Yijugunye hasi. Ayijugunya hasi, ihinduka inzoka. Mose arahunga.
Ndiyo.
Uwiteka aramubwira ati: rambura ukuboko uyifate umurizo. Arambura ukuboko arayifata, irongera iba inkoni mu ntoke ze.
Ndiyo.
Uwiteka ati: ni ukugira ngo mbemere Imana ya basogokuruza, Imana ya Aburahamu, Imana ya Isaka, Imana ya Yakobo yakubonekeye.
Amen.
Amen.
Unafika kwa verse ya 4.
Tena imefika kwa tano.
Inakuwa ya 5 sasa. Bwana asifiwe. Tumepata mchana mwema na jioni ya baraka. Kuna mtu alisema huu mkutano ulianza na mvua ikanyesha. Yaani mvua ni baraka.
Kabisa.
Semeni amen.
Amen.
Wakati mvua inanyesha tunapata baraka. Haiwezi kuwa ndio sababu ya watu kuwa na baridi. Muondoke katika baridi, tusikie maneno ya Mungu. Tunafaa kuanza mkutano wetu katika nguvu, kuendelea katika nguvu na kuhitimisha tukiwa katika nguvu.
Amen.
Hey, jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ni hiki ndo nitawatakia.
Yes.
Kwa kweli tunashukuru Mungu mchana wa leo. Nilishinda katika mahitaji. Mchana huu ulikuwa mchana wa maombi yaliyo moto sana na mahitaji ya kila aina. Tunashukuru sana. Wakati mtu iko anaombea watu, anakuwaka anaombea watu, kule kuombea watu ni kama kwamba uko unajiombea na wewe. Kuna watu hawajue hii. Wakati unaombea watu, ujue kwamba wewe na wewe unajiombea, unajibariki, unajisaidia, unakuyaka kumaliza ile huduma, ulishakuwa katika nguvu tena. Ninasema hivi kwa sababu kuna mtu alisema, je, hautapungukiwa kuwaombea watu wengi namna hii? Hapana. Wakati ninaombea watu ninajiongezea, ninasikia ninafurika kabisa kuliko kufurika.
Amen.
Ninasema asante kwa Mungu na jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen.
Jibuni haleluya.
Hallelujah.
Pamoja na hayo sasa niseme haya maneno kwamba hata kama kunaweza kukawe kuna udhaifu wa mwili fulani, kama vile ninavyosikia sauti yangu haiko sawa sana, lakini nadhani ninasikika.
Kabisa.
Semeni amen.
Amen.
Nadhani ninasikika. Na kadiri mtu yuko anaenda anasema, sauti inaendaka inafunguka. Ninashukuru Mungu pamoja na watu wake ambao mnaendelea kutukaribisha. Hamchoke kutukaribisha. Mnafanya kazi njema. Wapendwa, tunawapenda kama vile mnavyotupenda, kama vile mnavyosema kwamba tunawapenda, tunawapenda.
Amen.
Sisi wageni, mimi mgeni, nami ninawapenda. Mnafanya kazi njema na Mungu awabariki.
Amen. Amen.
Jibu haleluya.
Amen.
Mnafanya kazi njema na Mungu awabariki.
Amen. Amen.
Pamoja na hayo ni sema maneno haya tena kwamba nimeona nyuso za watumishi wa Bwana ambao tulikuwa bado hatujaonana kwa siku na miaka ya karibu. Kama baba pale mtumishi wa Bwana Pastor Nehemia kutoka Minembwe, tulikuwa muda mrefu sana, lakini nimemuona pamoja na wengine wote. Nasema asante kwa Mungu, na jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jibuni haleluya.
Hallelujah.
Hakika, hakika, hakika kila mtu wetu, kila mmoja wetu ni furaha kwa mwenzie. Kila mmoja ni furaha kwa mwenzie.
Yes.
Kwa hiyo ninafurika sana, nasikia vizuri sana kuwaona, nasikia ninajengwa. Kwa maana hata Mtume Paulo alikuwa kuna kanisa alikuwa anasema, je, furaha yetu na taji yetu ni nini? Sio nyinyi, ni ninyi ndio furaha yetu.
Kweli.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati tunaona wazazi wetu kama wale, furaha yetu waliotufundisha tuliokuwa pamoja nao. Nakumbuka ningali Rugabano katika paroasa ya Rugabano ya KDC, mmojawapo wa viongozi wa kanisa mapasta ni yeye.
Wazazi. Yeah. Ndio.
Kwa ajili ya hii baba, ninafurahi kukuona.
Amen.
Karibu katika mkutano na Mungu akubariki.
Ndio.
Jibuni amen.
Amen.
Pamoja na hayo, nawakaribisha ninyi wote mlio hapa katika kipindi hiki cha neno la Mungu. Tuna maneno ya usuyo kumtumikia Bwana. Nadhani tulianza siku ile. Neno kubwa la haya maneno linasema kumtumikia Bwana kwa moyo ulio mkamilifu. Tulisema kwamba kuna tatizo katikati ya watu kumtumikia Mungu lakini mioyo haikamilike. Anatumikia Mungu lakini moyo haujae, moyo hautimilike, moyo haupende, moyo hauelekee. Lakini kile ambacho kingetufaa sana ni kumtumikia Mungu na moyo unaopenda, moyo mkamilifu, moyo unaoelekea, moyo unaojaa kifua. Tumtumikie Mungu, na hilo ndilo litakuwa ibada lenye maana, maana Mungu ataona kwamba tunamtumikia kwa moyo. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Pamoja na hayo mambo tuliyokuwa nayo, tuliangalia mambo ya utangulizi. Tukaangalia kuelewa kitabu cha Yoshua. Jambo la pili, tukaangalia jinsi mambo yalivyokuwa wakati ule, sababu ya Yoshua kuzungumza na Waisraeli, taifa la Israeli, mambo haya ni nini, tulieleza kwa kirefu.
Ndio.
Lakini neno kubwa pale nilisema kwamba alitaka kusulutisha mioyo yao kwa Bwana. Alitaka kuhakikisha mioyo yao kwa Bwana.
Ndio.
Maana walikuwa pale lakini wenye mashaka mashaka, wenye mawazo mawazo, wenye mioyo miwili miwili, wenye nia mbili mbili. Ja pale tukahakikisha tukasema ya kwamba mtu wa nia mbili husitasita katika njia zake zote. Semeni amen.
Amen.
Tuache nia mbili, tuache mioyo miwili, tuache mawazo mawili, tuache huku na huku. Tumtumikie Mungu katika uimara wa moyo mkamilifu, nasi tutabarikiwa. Jibuni amen.
Amen.
Daudi akamwambia mwanaye Sulemani katika Nyakati ya Pili 28 aya ya 9, akamwambia, mwanangu Sulemani, umjue Mungu wa baba yako, ukamtumikie kwa moyo wote ulio mkamilifu. Maana Mungu katika kutenda kazi na walimwengu hutazama sana moyo. Mungu huchunguza chunguza mioyo, akajue moyo ulio mkamilifu kwake.
Amen.
Kama unampenda, kama unamtumikia kwa moyo, atakubariki milele. Lakini kama haumtumikie kwa moyo mkamilifu, ukigeuka naye atakutupa milele. Seme amen.
Amen.
Alimwambia maneno haya. Na tuliendelea na sehemu ya pili, inasema ulazima wa kumtumikia Mungu. Ulazima wa kumtumikia Mungu. Na pale tulirudia kwa jambo linalosema ya kwamba kumtumikia Mungu inalazimishwa, ni jambo la lazima, sio kutaka kwako au kutaka kwako, sio kutaka kwako Au sio kuto kutaka kwako au kutaka kwako, bali ni kutaka na kuto kutaka, kuweza au hauweze, unaombwa kutumika.
Amen.
Usipoifanya kazi yake siku moja utadaiwa.
Utadao. Amen.
Yes, semeni amen.
Amen.
Tulisema kwamba pasipo kumtumikia Mungu kwa moyo ulio mkamilifu kuna adhabu, kuna mapigo, kuna hukumu, kuna vifungo, blockage mpaka zitatokea. Na pale sijue kama niliwafikisha kwa jambo moja pale. Ikiwa mtu jana ilikuwa saa za usiku, niliruka mambo mamoja pale. Kumbe nilikuja kuona jambo moja inasema ya kwamba Wakristo tunapasa kujua ya kwamba sisi ni raia za ufalme wa Mungu. Tuko raia wa ufalme wa Mungu.
Yeah, kweli.
Na sehemu ya ufalme wa Mungu inatumikia katika dunia. Tena mtu akiwa katika utawala, tuko sehemu ya utawala wa Mungu, ufalme wa Mungu unaotumikia katika ulimwengu. Na kila raia mwenye kutumika anaombwa kutoa leseni au imisoro kwa kila chenye iko anafanya.
Yeah.
Asipotoa, leta itamfungia.
Kama afanyie takasi.
Kama hafanyie leta kazi, hata kama hatoe misoro, maana yake leta yake itamfungia. Njoo penye kuko hili jambo, vifungo, blockage.
Ndio.
Maana yake ikiwa haumtumikie Mungu vizuri, hautoe sadaka, hautoe. Maana yake kutoa sadaka ni kutoa imisoro. Kama hauitoi, leta ya mbingu, kutashuka mikono ya ajabu kule, kutashuka wa malaika watata kufuli zenye kuwa hivi, bataweka kuvitu vyako.
Koti.
Na tena wakisha kutumwa na Mungu hawaulizake mtu, hawatakuuliza, hawatakuja wakuulize, unajua kama ulihukumiwa, unajua kama hautumikie Mungu vizuri, unajua kama tunataka kukufungia. Hawatakuuliza vile. Wao watashuka tu. Kutashuka mmoja mwenye uwezo kule, iko na gufuli ambayo haiko yule rais, marehemu rais wa Tanzania, iko na gufuli. Ataleta gufuli na kuweka gufuli yenye kuwa hivi kwa vitu vyako, kisha waanze kubabaika, aseme sijue baraka zangu jinsi zilivyo siku hizi, kumbi leta ya mbingu ilikufungia, ulifungiwa.
Kweli.
Kuko watu walifungiwa kwa sababu ya kutokutumikia Mungu vizuri. Ndio maana pale tulisema mumelaaniwa kwa laana, maana mmemuima Mungu mambo yake.
Ndio.
Nanyi mwasema tumemuima kwa jinsi gani? Semeni amen.
Amen.
Haujue, hautambue, unajiuliza kama yule mwenye kusema mama yake ni binti ya wapi, ni binti ya wanani, ukakaa naye akakuzaa akakulea na hujajua mama yako ni wa wapi. Hilo jambo ni kama ujanja. Sasa haujue blockage inaingia. Mungu hata anafungua lango la adui. Biblia inasema kwamba ajili yenu mbingu zimefungwa na vingine na vingine na vingine na vingine. Anasema pale, aseme atafungua hata kila alaye, lakini kama mkiheshimu, nitaazibu kila kinachoharibu mimea yenu kwa ajili yenu. Yes, semeni amen.
Amen.
Tulikuja kukamilisha na neno usiku linalosema katika lile neno ulazima tu. Tulisema kwamba ni lazima kuzaa matunda.
Ndio.
Tena hayo matunda yanafaa kuchumwa na watu wote. Tukasema ya kwamba mtu hakupewa kazi ya Mungu, hakupewa wokovu kwa ajili yake yeye mwenyewe. Hapana. Wewe ulipewa wokovu, wewe ulipewa baraka kwa sababu baraka yako uwe baraka kwa wengine, lakini haukupewa baraka iwe yako wewe mwenyewe. Tukafikia neno linalosema ya kwamba miti yote ya matunda haikulake matunda yake eyo yenyewe.
Ndio.
Hatujakuta ndimu ikila ndimu zake.
Hatujakuta kama vile ndizi ikila ndizi zake, hata kama ni tamu, hata kama ni nyingi, hatujaona ile.
Ndio.
Sasa tukasema ya kwamba matunda yako yanapaswa kuchunga na kukuliwa na watu wengine.
Amen.
Sasa tunda linalofanya moyo wako kuwa bora. Bwana asifiwe.
Amen.
Tulisema kwamba tutakupenda, lakini tunda lililo ndani yako ndilo litasababisha sisi kukupenda, kukuchuma, kukushiba, kuturidhisha. Ni wewe tunda linalofanya moyo wako kuwa bora. Tukasema matunda ya Roho katika Wagalatia sura 5 aya 22. Mtu ni faida kwa mwingine. Tulipewa karama na vipawa na matunda ya Roho ili tuwafaidie wengine. Sasa tuzae matunda yapasayo toba, yapasayo kuchumwa na watu wengine, maana huko ndiko kumtumikia Bwana. Na pale tulizungumza sana tunda moja, tunda la upendo, tunda la upendo. Nijaposema kwa lugha za wanadamu na za wamalaika, kama sina upendo si kitu mimi. Semeni amen.
Amen.
Makanisani kitu ambacho kinakosa kwa leo ni upendo.
Upendo. Amen.
Bali wakia na jambo la kucheza cheza. Tuweke sente hapa, tuweke sente. Mtaona tuliweka sente usiku, watu walikesha mpaka asubuhi. Lakini unapochunguza ndani ya makanisa, je, jinsi tunavyocheza sente, je, njoo vile tunashirikiana, njoo vile tulivyo katika mshikamano? Hasha, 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 hasha. Makanisa kwa leo wako wanaonyesha wako pamoja, na mtu ataonyesha mwenzake wako pamoja, lakini kwenye anapita anaweza kupaweka moto, lakini ataonyesha kwamba wako pamoja, wako pamoja. Mjanja ana upendo wa ujanja ndani yake. Biblia inasema ya kwamba pendo lenu lisiwe na unafiki. Pendo lenu lisiwe pendo la unafiki. Na tulijaribu kueleza aina za upendo ambao utakuwa uwe na upendo wa Mungu, utofautishe upendo wa Mungu na zile zingine maupendo.
Ndio.
Upendo wa ndugu, upendo wa urafiki, upendo wa kupenda vitu.
Upendo wa vitu.
Unapasa kutofautisha upendo wa Mungu wa agape, upendo usio na sababu ambao Mungu alitupenda hivyo hivyo tukiwa wa kukataliwa, lakini akatupenda. Na tukafikia kwa jambo la ukamilifu wa upendo. Ukamilifu, tulisema neno ni usulo kupenda hata adui zetu na kuwaombea.
Ndio. Yeah.
Semeni amen.
Amen.
Tupende hata adui zetu. Biblia inasema tukiwapenda wale wenye kutupenda, tukiwapenda ndugu zetu, je, tutazawadiwa nini? Tutakuwa tuna ajabu gani yenye tunafanya? Biblia inasema wapendeni hata wale wanaowauzi na kuwaombea, maana huo ndio ukamilifu wa upendo.
Ndio.
Kuna mtu mmoja mwenye aliona nyoka iko inabebwa na maji. Nyoka iko inabebwa, aseme akaihurumia. Akasema hii nyoka haitabebwa na haya maji. Hii nyoka haitakufa na haya maji. Nyoka nayo kwenye haijue, nyoka haijue kama imehurumiwa. Au sinjo akaingia maji, aseme hakuvua manguo, alijitupia tu ndani ya maji. Akaishika. Nyoka haijue kama imetendewa neema. Ikamuuma mara ya kwanza kumkono. Iko anaitosha ndani ya maji isibewe, lakini ikamuuma. Asema hata uniume mpaka nitakutosha usikufe.
Nitakutoa.
Akaitupia nchi kavu. Ni ajabu sana. Wacha niwaambie wapendwa, kazi ya Mungu haiko mchezo. Tuna kibarua kigumu sana ikiwa hatutatimiza mapenzi ya Mungu. Semeni amen.
Amen.
Kutakuwa kitu ambacho watu hawajaelewa. Hukumu ya Mungu ni ajabu. Alipoitupia nchi kavu, ayo kwenye haielewe, ikaweza kutikisika tena ikajitupa ndani ya maji. Alipoona ile nyoka tena inataka kufa, akaingia. Akaitoa mara pili, ikamuuma mara ya pili. Akaitoa, aseme ilimuuma mara tatu. Mara ya tatu akaitosha na ikaenda, akasema hata uende, hata uniume, lakini moyo wangu umehakikisha kwamba upendo wangu umetimilika, sikupenda ukufe.
Basi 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 yatosha. Yaani msikie hivi, upendo wako unasema uipende nyoka hata kama iko inakuuma. Yo. Semeni amen.
Amen.
Musikie hiki kitu. Maneno ya Mungu yote umalizikia katika mizali. Tulisema nini? Tulisema ikiwa mtu anataka kuona wale wenyewe wanampenda tu, utawapata wapi? Dunia yote inajaa maadui. Unaweza ukawa na confusion. Ukawaza labda kabila lenye mnakoroganaka lo peke ndo adui. Hapana, haiko hivyo. Mtu yuko anakuwa na mke wake, mke wako anageuka adui. Mtoto wako utamsomesha, ulimzaa, ulimkuza, lakini ni adui. Bwana yako ni adui. Takwimu za watu wanaokufa wameuawa na ndugu zao. Sisi wenye kwa Kongo tulishangaaka. Leo hii kama mimi niko Mbembe, hakuna Mubembe. Maanake mwenye ninaogopa sana ni Mubembe. Hivi niko hapa. Mwenye ninaogopa sana ni Mubembe kuliko makabila ingine.
Ndugu yako.
Ndugu yangu, njoo hatari. Njoo hatari. Sasa unaweza ukasema adui ni nani na mwenye haiko adui ni nani? Dunia yote imejaa maadui. Lakini akondisio ke tuwapende. Tuwapende. Mtoto akijifanya vibaya, ulimsomesha, alimaliza masomo, alipata kazi, hakukuke tena. Hata iko hivyo, wewe usimwache. Huu unamkusanya, unamleta tu, mtoto wangu ule umekuaje? Mtoto wangu kuja kwanza, inakupenda baba, kuja hata kutukana, hata kukwambia nini, hata kukwambia kitu gani. Wewe condition ni umupende na umuombee. Yeah, semeni amen.
Amen.
Mungu ni wa milele na milele.
Wa milele kabisa.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Wandugu, tuna kazi ngumu sana. Juu ya nini watu wako wanafanya kakitu kadogo kakipita kanisani, watu wanatengana. Mlikuwa mnapendana au hapana? Matengano ya kwetu kuvilima ya madini yaliacha wakati kadese inakuja. Bafara ya kadese nini na nini nini na nini vikaenda mpaka pale watu wamoja walishindwa, walikataa kusamehe. Je, hizo zilikuwa rehema? Hao watu walikuwa katika imani au injili au vipi? Musikie huku. Mpaka leo vile vitu vinaendelea. Watu wako wanakuwa kabila moja la watu, lakini hawapendani, hawataka. Bako vipande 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 vipande. Na hapo inataka kusema kitu kimoja. Munisamehe kutaja hiki kitu. Kabila la Wanyamulenge ni baba zangu. Ule mzee anajua.
Yes.
Ni baba, ni taifa ambalo limenizaa mimi katika namna nyingine yote ile. Na sikukuwa na wasikia hofu hata kidogo. Lakini kwa leo ninawaogopa. Sababu haujue utasema na huyu wa kwa nani, wa wapi, balisha kwamo sehemu kama tatu nne. Kwa ajili ya nilipokuwa nikizungumza ningali najua kwamba ni kabila moja lenye umoja. Nilikuwa nikisema nao nikiwa huru. Hata hivi ukiniuliza jambo la unabii, ukiniuliza unabii,
Sitoko.
nitakwambia kesho, nitakuja kusema na wewe kesho. Ninapenda nikupeleleze huko mtu wa upande gani. Ninapenda nikupeleleze kwanza nikujue. Ninaweza kukuambia nini na nini siwezi nikakwambia. Iko shida sana. Lakini tukiwa tuko katika njia ya kwenda mbinguni, sisi Wakristo ambao tungekuwa vielelezo kwa watu wa dunia. Ya, sema amen.
Amen.
Mungu asifiwe sana.
Amen.
Mbona watu hawajibii? Mungu asifiwe sana.
Amen.
Ninawataja ndio maana watu wanakataa kujibia. Wacha nikwambie, Mungu ni wa ajabu sana. Analeta injili ili watu wapigwe nyundo, wapigwe nyundo, nyundo ipite. Nyundo ipite. Neno la Mungu ni nyundo ya kuvunja vunja mioyo migumu. Tungeacha hayo matengano, tuwe mtu mmoja kama tulivyokuwa.
Amen.
Katika vitu vyenye kuletea mataifa ya Kongo magumu, kimoja ni matengano.
Hata hilo taifa lenyewe tukufu la Wanyamulenge lilipendalo sana, katika dhambi zenyewe zinaleta ghadhabu, ni matengano. Kuko mtu ambaye hajaelewa na hajakoma kwenye dhambi zake, hata hajatoka katika mambo ya shida zake, lakini watu warudiane. Sasa watu wanaogopa ndugu zao. Hey, na si ndugu zao tu. Mnyama mkali kwa leo duniani ni mwanadamu. Anatisha sana. Mnyama mkali, mnyama mkali ambao anaogopewa kuliko simba na chui ni mwanadamu. Ndugu yangu, viko vipi? Hali gani? Mambo gani? Atanipa chakula aniwekee sumu? Kama atanipa chakula akule kukile chakula kwanza, ale mgeni hakulake mwenyewe mwende musangile nini. Hata yeye kwa anaogopa, anaweza kulalamika mtumbo mnauma, akasema kile chakula chenye ulimpatia njoo chenye kilifanya vile. Tangu zamani hivyo havikukuwepo. Semeni amen.
Amen.
Mtu mmoja alisema akiwa maeneo fulani huku hivi, akasema akienda Minembwe mtu aweze kumpatia maziwa vile walikuwa wanafanya zamani, aseme watu wafike tu wapewe maziwa, aseme na ni vile alifanya, alitaka mubandugu yake yote kutaka kumpokea, niko kukile ya binini, niko na kunywa binini, niko na shida za malaria, niko kudawa nini nini, asije kupewa kitu. Asikuje kupewa kitu, asipewe kitu. Yeah. Kuko shida, nitakwambia na kitu kingine. Kuko wengine wenye umu mjini hawakunywa yake maziwa fasi moja mara mbili. Nini? Banaweza kwenda kumwekea komande pale ya kitu fulani, aseme si hapa tuliona alishafika mara mbili hapa. Sasa wewe kamata hii vitu, atakapofika ujue kopo yake. Hivyo ndivyo vitu vilivyo. Dunia imejaa maadui, lakini shuruti ni kwamba wapende wale wanaowauzi na kuwaombea. Yaani maombi yako iwe ikiombea adui yako aokoke, kwa maana njia ya kwenda mbinguni inapita kwenye mlango wa adui yako. Kumlango wa adui yako ndio kwenye njia inapita. Mungu akubariki sana.
Amen.
Pamoja na hayo, ninapenda tuongee kidogo sana tukaje kumaliza. Tuingie kwa sehemu ya pili, hatua ya pili inayosema jinsi ya kumtumikia Mungu, jinsi, namna ya kumtumikia Mungu. Hii namna, kuna neno linasema hivi hapa kwamba ukweli ni kwamba kuna watu wengi sana wanapenda kumtumikia Mungu hapa duniani na katika makanisa. Wanapenda sana kumtumikia Mungu, ila hawajue namna, hawajue jinsi wanaweza anza na kuendelea na kumtumikia Mungu. Basi wanapenda, lakini hawajue namna. Angependa kutumika. Msikie niwaambie hivi, siseme jambo hili kwa sababu ya hapa kwenye niko. Napenda kutengeneza msemo hii. Siseme jambo hili kwa sababu ya hapa kwenye niko. Fasi nyingi sana, fasi nyingi zenye nilikuwa naenda. Nilikutaka Wakristo hawajue kuungama. Hamwana vile Roho atasema kukanisa watu waungame. Wanakuambia we mgeni upange ndalaza. Upange ndalaza wewe. Mtu anakuja unamwambia uungame. Anakuuliza kuungama ndio kufanya nini? Bana vifanyakaye. Mungu wangu. Bana vifanyakaye. Aho. Hiyo si shida hiyo. Hajue jinsi banaungamaka. Hajue. Anaweza kutaka kuungama lakini hajue jinsi. Mbona sikia? Wewe unampanga unamwambia ukifika mimi nitaomba kwanza kidogo. Nikishaomba kidogo wewe utasema dhambi. Haujue dhambi? Ninajua.
Wakristo, wachungaji wa makanisa mko pale, semeni amen.
Amen.
Katika makanisa mamoja hawajue kuungama, mtu anaungama kaye. Nakwambia. Na hapa hivi napenda munisikilize vizuri. Niko nataka kusema kutumikia Mungu, lakini hajue namna. Hata si hivyo tu, wapasteri wengi walipewa kanisa lakini hawajue kuongoza kanisa, hajue ni likili. Hajue. Ndio pale kanisa litaingia ndani ya hatari ya kubomoka. Hajue jinsi wanaongozaka kanisa. Ha? Wewe unampanga, unamwambia sasa mimi nitaomba kwanza. Kisha wewe utasema makosa na dhambi zenye ulifanya. Kisha katika kumaliza kwako kuungama utasema Mungu anisamee na wewe unisamee. Unampanga hivyo. Ni vile wanavifanyaka. Unasikia? Alikuwa hajui. Ni ajabu sana. Watu wengi wanapenda kumtumikia Mungu lakini hawana ujuzi wa kutosha. Tuangalie jinsi ya kumtumikia Mungu. Kuna neno la kwanza hapa linasema hivi: wakati wowote ambao Mungu alitumika na watu, hakumdai mtu kutenda kazi katika kutumia kifaa chochote kilicho nje ya uwezo wake. Msikie pale. Semeni amen.
Amen.
Kilicho nje ya uwezo wake. Ndio maana wakati alimuita Musa, alimuuliza una nini mikononi mwako? Musa akasema nina fimbo. Nina fimbo. Wakati wote Mungu hupenda kutumika na watu, lakini akianzia kwa kile ulicho nacho wewe. Mungu akamwambia kwa hiyo fimbo ondoka, uende, ninakutuma katika nchi ya Misri. Wapendwa, ninyi mnaonisikiliza, Musa alipotumwa katika nchi ya Misri, alitumwa na fimbo, muti, nkoni. Hakuwewa franka, hakuwewa mpanga, hakuwewa jembe, hakuwewa vitu fulani vya kwenda kufanya projet fulani. Alienda na muti, fimbo ya kukauka. Basi Musa alikuwa na mashaka. Wasomi wa Biblia wanasema kwamba Mungu alimwambia ulicho nacho mikononi ndicho kile, ondoka wende. Kwa hiyo fimbo utafanya maajabu na maishara, nitajifunua kupitia hiyo fimbo.
Amen. Ndio.
Yo, semeni amen.
Amen.
Fimbo tu, fimbo mti unaokauka. Si mnajua fimbo kwetu? Si tuko wachungaji wa ng'ombe? Tunajua fimbo. Tunajua fimbo. Fimbo mtu anaweza kukutuma uende kukata maneno, anakuambia wewe fimbo ya kitu gani? Fimbo. Lakini Musa, Mungu alimwambia chukua fimbo. Ulicho nacho ni nini mikononi? Hata hivi nitataka kuambia hivi, ukitaka kumtumikia Mungu, kitu cha kwanza usiumizwe kichwa. Ni kile ulicho nacho. Kile ulicho nacho njoo anzie kwa hicho hicho, na Mungu atakubariki.
Amen. Amen.
Yes, amen, amen.
Amen.
Mungu atakubariki.
Ndio.
Uanzie kwa kitu ulicho nacho. Nini kilitokea? Wakati Musa alifika katika nchi ya Misri kukomboa Israeli, karibu miujiza yote iliyofanyika Misri na jangwani ilifanywa kwa hiyo fimbo. Hiyo fimbo ndio ilikuwa silaha.
Amen.
Hiyo fimbo ndio ilikuwa silaha. Kama nini? Fimbo iligeuka kuwa nyoka mbele ya Farao. Wachawi wa Misri nao wakafanya hivi. Farao alikuwa na wachawi wawili wa wanaume, mmoja anaitwa Yane na mwingine Yambre. Waliitwa ni wachawi, walikuwa na vitambulisho vyenye kukubaliwa. Wakaitwa, yo, walimcheka Musa sana. Asema Musa we, ni nyoka joza hii utakuja kuonyesha wa Misri. Ite bakubwa wamuonyeshe nyoka kama nyoka njozi yenyewe atakuja kutuonyesha. Wakakuja nao wakaleta fimbo zao wakafanya nyoka zao.
Lakini ajabu iliyotokea pale ni ile ya Musa kuzimeza zile zote za wachawi wa Misri na kugeuka tena kuwa fimbo. Semeni amen.
Amen.
Na kugeuka tena kuwa fimbo. Kuna mtu mwenye alikomata akasema ni ajabu sana ile fimbo, kwa maana ilizimeza zile nyoka zilizokuwa makumi, lakini ikageuka kuwa fimbo. Na tena ilipogeuka kuwa fimbo, musikia, haikuvimba ile fimbo, haikuvimba, haikuweza kutumba kusudi ipasuke, iligeuka vile ilivyokuwa tu. Kulitumika nguvu za Mungu ziwezao kumeza zingine nguvu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kulitumika nguvu ziwezao kumeza zingine nguvu. Katika Mungu mna mamlaka, mna nguvu ziwezao kumeza zingine nguvu.
Kabisa.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Mimi niko katika huu mkutano, nimekwisha kufurahi.
Amen.
Tena wachungaji niwaambie, msinihurumie kwamba niko naombea mahitaji. Hapa hakuna mahitaji. Hapa hutu tubatu tungapi tu. Ndio mwenyewe mtasema kuko mahitaji, mgeni anachoka. Nilipoingia na Kivale, kambi ya na Kivale, nilikutana na watu mamia. Lakini kwa sababu nilikwisha kujua chenye wanatafuta, niwaambie watu wenyewe wanakuja kuombewa, hawakuyake kuombewa. Mjue hivyo, hawakujake kuombewa. Wanakujaka kulaguza. Wapiga ramli. Unaweza kuomba kadogo, lakini uwe na cha kumwambia. Mnasikia? Na mwenye utaombea bila kusema kakitu, atatoka kwako. Kama alikuja mikono iko hivi, atatoka mikono iko hivi, mikono iko hivi. Unamwombea yeye. Kwa hiyo ninaombaka kidogo tu. Nionyeshwe nisionyeshwe, amen. Wende. Na tena katika asili yangu kama sionyeshwe sionyeshwe tu. Kwa sababu hatari moja ya nabii ni kusema wakati Mungu hasemi. Njoo hatari moja katika hatari moja ya nabii ni ile. Ni kusema wakati Mungu hasemi. Ndio hatari moja ya nabii. Na niliwaambia jana, Wakristo wenye ukomaa, Wakristo wenye kuwa na ukomavu hawakuwake na ile, hawakuwake watu ya kulaguza, hawakuwake wapiga ramli, hawakuwake kama awaragu watu wakuuliza. Roho anasema maana yake Mungu unangoja unabii ukukute mahali ulipo.
Ndio.
Hey, sema amen.
Amen.
Unangoja nabii akuombee, kama alionyeshwa si atakwambia. Atabaki na lile neno, basi ni la kwake. Ni neno la Mungu.
Si ndio?
Kama anaambiwa atakwambia.
Kabisa.
Lakini kumkamla kamla, kumkanda kanda, uniambie, uniambie, kama unakuta mwenye hajiazali atakufungia hewa. Ni ajabu sana. Kisha unaenda na masezerano ya mahuri. Unakuwa unauliza Mungu kama kuko unabii, Mungu ni zee.
Si uniambia hivi.
Mungu anaangalia katika ajenda yake ya milele, anaona hakuna wakati alizungumza kana wewe. Ni ajabu sana, ni ajabu sana. Pastor. Reverend Pastor. Hey, na maana naambia wenzangu wayumbe, waombaji mko pale. Aseme ombea huyu, ombea, uwe na kenye utamwambia yeye. Si ndio vile tuko tunabaletewa. Ombea huyu, uju uwe na kenye utamwambia na yeye. Ni mimi nitamwambia. Ninawaambiaka mimi njoo ninawaambiaka. Au Roho Mtakatifu ndio mwenye atafunua.
Ndio.
Muwe mnangoja Roho Mtakatifu afunue.
Amen.
Semeni amen.
Amen.
Mimi nawaambia hata masezerano ya nchi Kuko mamoja amahuri na yenye hayatatimia milele. Nitawaambia kitu kimoja hapa. Amone, mimi ni mtu wa Kongo kule kuho Plateau. Makabila yote ya kule, kila pamoja wanakuwaka na unabii juu ya wengine.
Wow.
Hawa watapotea, hawa wataisha, hawa. Wenyewe wataisha ni wanani kati ya wale wote? Musikia huku. Kuko mtu mmoja mwenye aliniona siku hizi akaniangalia aseme, ulinyamazaka wewe huko Ababili ule wa zamani wa Mumibunda. Niko yeye. Lakini kuna vitu nilikosoa. Kuna vitu nilitoka hapo. Kuna vitu niliacha. Kwanza kutembelea katika masokomoko ya fujo na vikundi vya wayumbe niliachaka. Muko uongo. Mwile vitu muko uongo. Mutakubali neno tu, batasema mule mkikundi aseme pasteri fulani alishika mlozi, alishaka kuwa mlozi. Mwe mote mnakubali aseme mroho alisema fulani, revera fulani alishaka roga. Ninyi wote pasteri wa watu anakosa amani. Lakini kama mnaweza kukaa makini mumuombea, katika vipimo vingine vya mbingu wanaona hakuna kitu. Hakuna kitu. Hakuna kitu. Kwa sababu sisi tuna wakati mmoja tulikalaka tuombee fulani, biko anasema iko mlozi, tuikale tuombe. Tunaomba. Mungu anasema hapana.
Si mulozi.
Si mlozi. Bali mnenee uongo. Mnasikia? Na bayumbe kwa leo, jambo la kuchafuana. Bayumbe ya fasi fulani kukataa bayumbe ya fasi fulani, bakwa fulani kukataa bakwa fulani, kitusi chochote chenye batabatukana nukuroga. Ba fulani biko bafitingona, biko na nyoka, biko na vitu fulani, mpaka vile, mpaka vile, mpaka vile, mpaka vile. Kuchafua heshima ya mtu mwenzako, kuchafua heshima ya mwombaji mwenzako. Nini? Akose soko, akose soko, atoke kusoko. Kama ni Ababili iko Nairobi kwa leo, mungali mnakaribisha Ababili. Alipotokaka iko hivi, iko hivi, iko hivi. Nini? Anataka asiwe na soko Nairobi. Asiwe na soko Nairobi, asisikike. Kama ni wa Githurai, asiendelee kukaa hapa Githurai. Nini? Achafuke, akasirike, aende. Asirudi yake tena hapa. Unasikia? Nitawapa mfano. Kuko watu waliitwa Kinshasa, watu wa Goma waliitwa Kinshasa. Sasa waende waombe na makanisa moja ya pale. Pamoja waliposikia wenzao wanaitwa Kinshasa. Ya, Kinshasa ndio mkichwa cha Kongo. Njoo kwenye kuko watu ya Franka wote kule. Hawa wanatoka hamu hapa. Kisha bana ununua mainite, bali nunua mainite bakakompoze bakaita. Munaita wa fulani. Munaita wa fulani nyie hamubajue. Munataka ibibazo, munataka kujiletea ibibazo. Hamubajue. Sisi huku tunawajua ngo bararindwa mubi. Maana huku kuko shida. Wao ndio wenye kutuaibisha, biko balituhangaisha. Kama kuko balozi bakubwa wenye tuko nao ni ba fulani. Unaona nini? Wenzake wanaweza kwenda kuona franka za Kinshasa. Wakitoka pale watatoka mifuko iko mizito. Wawachafue wao wakawaite wao kule. Unasikia mahali tunafikia. Tutaponyeshana katutaponyeshana hivyo. Tutafanya na bayumbe hii hivi hii njoo kwenye wanafikia. Fanatisme, mashabiki. Bayumbe hapa Nairobi labda mjoo wenyewe sijajua. Bapale kwa fulani na bapale hawasemeshanake nini? Fulani anaongoza kama bayumbe lakini alipotoka anaisha kuwa na mama mtu. Anaisha kuwa na kitu fulani alikitosha Tanzania. Afite ingona, afite ikiburuburu, afite iki. Bana Yake nini? Bamutoke hako, batoke. Batoke. Semeni amen.
Amen.
Lakini nilienda kubile namna gani?
Yes.
Nilienda vile nilienda kwa. Mimi mwenyewe kwa kutumikia Mungu nilienda na yote ni kutumikia Mungu. Mtu kujenga sifa ya mwingine, Biblia inasema msijiunde, msijitenge, msijitenge vikundi, bali katika kila neno muwe mnatanguliza wenzenu.
Uweke mwenza. No, yes.
Yeah, semeni amen.
Amen.
Kutanguliza wenzenu, kila mtu asikie ndugu yake ni bora kuliko yeye.
Yes.
Kila mtu asikie chenye angepata kinapasa kipate fulani. Fulani naye akione yako. Yeah. Tutaponyeshana hivyo au ni hatari? Hata hivi marafiki zangu na ndugu zangu wa Kongo, kuna mtu mmoja alisema amani ya Kongo iko mbali kama vile mwezi. Na ni kweli. Ha? Iko shida sana. Iko shida. Vyenye tu kwamo. Ni vitu gani? Tutaponyeshana kweli? Tutaponyeshana. Musa alifanya miujiza yote kwa ile fimbo. Kile ulicho nacho njo kile utaanzia kwacho kumtumikia Mungu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ufanye kazi ya Mungu kwa kile ulicho nacho pale. Kama nini tena? Kuna sehemu ndogo ya unga ambayo mjane alikuwa nayo, ikawa sababu ya baraka za siku nyingi za nyumbani mwake. Bunga kidogo na mafuta kidogo aliyokuwa amebakia, ikawa sababu ya baraka za kudumu zenye kwa ajili ya jamaa lake.
Kwa nyumba yake. Ndio.
Semeni amen.
Amen.
Aha. Kama sio unga, ni chupa, ni mafuta kidogo katika chupa, yakawa ndio sababu ya baraka kubwa ya kulipa madeni yote aliyokuwa nayo.
Amen.
Chupa la mafuta. Basi azimu vyombo, anaviazimu nini? Eneza katika kila chombo mafuta kidogo kidogo, uifunike niombe. Akalipa mafuta yakawa ya kudumu, akalipa madeni yake yote na mafuta yakadumu.
Ndio.
Semeni amen.
Amen.
Ulicho nacho, ulicho nacho, Mungu ndicho atakudai. Mungu hatasema utoe gari ambayo hauna hata kidogo.
Kweli.
Ndio kama vile mtu mmoja walisema kwetu Mibunda alikuwa anaombea Mungu ampe motogari, ampe gari. Mibunda kwenye hakuna barabara. Mungu ampe gari Mibunda kwenye hakuna barabara. Unasikia pale? Ni jambo la ajabu sana. Mungu ampe gari Mibunda. Wewe unaomba Mungu akupe gari. Sasa kama atakupa hayo itapita wapi? Gari itapita wapi kufika pale ulipo? Manake wapendwa, acha niwaambie, huku mbele tutapata jambo lingine pale mbele, lakini hiki ni cha msingi hiki. Mtu aweze kupiga hatua ya 100 bado hajapiga ya kwanza. Ya, semeni amen.
Amen.
Hamuko mnaitikia, mnapenda tumalize haraka, muombewe. Tuanze kutabiri, ndicho mnataka pa.
Turaguze.
Mungu abariki watu wake.
Amen.
Miujiza iliyofanyika jangwani, maji kutoka mwambani, maji kutoka katika mwamba, ni ile fimbo njoo ilishotwa kwenye mwamba hivi na maji yakatoka. Na ule mwamba uliwafuata Waisraeli miaka 40. Kote kwenye wanafika, kwenye wanapiga kambi, mwamba unaota, mwamba unafika. Kwenye wanapiga kambi, wanaona mwamba uko pembeni yao. Miaka 40 mwamba uliwafuata. Na huo mwamba alikuwa ni Yesu Kristo.
Amen.
Bwana wetu apewe sifa.
Amen.
Bwana wetu apewe sifa.
Amen.
Oh, mwamba ulipasuka ili tuokolewe. Mwamba ulipasuka ili tuokolewe. Mwamba ulipasuka ili tuokolewe.
Tulikuwa tunaimba ile wimbo. Oh, mwamba ulipasuka ili tuokolewe. Mwamba ulipasuka ili tuokolewe. Mwamba ulipasuka ili tuokolewe. Lwala lwakate ile lumbaka tuonyiwe. Haleluya!
Amen.
Bwana apewe sifa. Tuinue Bwana pale. Mnakuwa kama watu wanaoshangaa namna gani? Mnashangaa.
Amen.
Kuna maneno tena anasema hivi hapa ya kwamba sisi na vyote tulivyo navyo tu mali yake. Sisi na vyote tulivyo navyo tu mali yake.
Ndio.
Mtu anapasa ajue hivi. Israeli kutoka Misri, Farao kwa mfano wa shetani aliacha Israeli waende. Alitaka Israeli waende kumtumikia Bwana, lakini waache mali zao katika Misri. Ndipo Musa akamwambia, sisi tutakwenda na wake zetu na watoto wetu na mali zetu, hatutaacha hata ukwato wa ng'ombe. Kutoka sura 10 aya 24 mpaka 26. Hatutaacha hata ukwato wa ng'ombe. Nini kiko pale? Mara zote shetani aliye adui wa imani anatakaga watu waende kumtumikia Mungu, lakini waache mali zao mikononi mwake.
Waende mikono bure.
Waende mikono mitupu. Waache wake zao kule kama ni wanaume, kama ni wanawake waache waume zao kule, waache watoto yao, wazazi waache watoto. Kama ni franka zako zibakie katika mikono ya hiyo mtawala wazo. Wewe uende mikono mitupu. Na ni hivi watu wengi walikwenda kumtumikia Mungu, waliacha mali zao. Shetani ndiye jera wa mali zao. Waliacha mali katika mikono ya Ibilisi, katika mikono ya mwili, katika mikono ya dunia. Ndio maana mtu atakwenda ana namna, lakini hana cha kufanya. Alienda mwenyewe, lakini mali ilibakia. Wapendwa, msifanane na hao.
Amen.
Msifanane na hao.
Amen.
Hey, semeni amen.
Hallelujah.
Msifanane na hao. Watu, kuna watu wapo kanisani hafanyake chochote, hafanyake chochote. Iko pale kama mnara, kama msumali uliopigiliwa. Iko kama msumali. Hatikise mkono wala mguu. Na watu wale ni macasualty. Sababu kama ni kutoa sadaka, mkono wake hauwezi toa sadaka, sababu mkono ulijeruhiwa. Iko na mkono wenye huku unafanya fanya hivi. Mkono wake una kingungumizi, mkono wake hawezi toa sadaka. Ana jeraha, iko kilema cha mkono. Hawezi tembelea injili sababu miguu yake inavunjika. Kumwambia ahubiri kanisani alete za haleluya ni kama unamuua. Kinywa chake kilipigwa, ana jeraha, anaumia kinywa. Hawezi kufanya chochote katika nyumba ya Mungu, ni mlemavu mwenye kuwa pale. Na mali yake nayo ilienda mateka, ilibakia mikononi mwa shetani. Lakini angalieni uchunguzi. Je, aweze kuwa ulikuja lakini mali zako zilibakia? Ndio maana hauna cha kufanya hapa katika nyumba ya Mungu. Jibuni haleluya.
Amen. Kweli.
Na ninasema haleluya pale, lakini ni ole, ni jambo la ole sana. Ni jambo la ole sana. Ni jambo la ole sana. Sisi na vyote tulivyo navyo tu mali yake. Basi sisi na vyote hatutaacha hata ukwato wa ng'ombe yetu kubakia. Kuna nini? Mwekee hazina zenu mbinguni ambako mioyo yenu itadumu milele. Mathayo 6:19 hadi 20. Kila unachokitumika ndicho kila unachofanya ndicho kinakutangulia uzimani. Kila ambacho haujatenda na mali ambao haujatoa haijakuwa yako ya milele. Unaweza kwenda leo, unaweza kutoroka leo, unaweza kwenda bila kulaga. Benyewe wakusumbukia ile mali ndio watawakia wako wanaikula. Ndio maana hata siku nyingine tulisema kwamba usipomtumikia Mungu utatumikia maadui. Adui mmoja ni mwili wako ambao utaushughulikia na kisha ukuzalie kanseri, kisha ukuzalie diabeti, na hautakushukuru. Utalimbisha mwili na kufanya kila kama vile wanawake, mnajua wanawake.
Mwanamke iko na shida juu ya mapambo, mapambo, mapambo. Mapambo. Nilikuwa nikiuliza mke wangu siku moja, hivi mko mnaona wanawake wamelemewa na miili yao imewalemea. Wako na shida, wako. Unaweza ona anafanya nywele zake namna fulani, nywele zake anazifanya. Unakuja kusikia sisi wa Kongo tunajua tu dolari. Mkichwa yake mliingia dolari 50 inaenda mkichwa. Yenye ingeuza kaunga na mchele na vitu vingine vikae mnyumba viliwe Mwezi yote.
Mwezi yote.
Lakini vinaenda kwenye nywele. Mungu wangu. Je, nywele zinafanyaka nini nywele? Nywele zinafanyaka kitu gani? Jinsi tulizikuta duniani na jo vile ziko. Na tena mtu atakuwa masikini na anakufa na masikini na ana nywele. Ndio maana wanasema aseme mtu akisema aseme je, kama ni ubwanwa basi nitakupatia ubwanwa ugeuke franka. Hii bunapasa kuondolewa. Bunapasa kuwa bunaondolewa. Sababu hauna kitu. Ndio maana mimi sipendake kuwa nao. Mkitaka kuota kiwewe na ile kutosha. Sababu gani? Hauna maana yoyote. Na wewe hizo nywele zako, nywele, nywele, nywele. Msikia kitu kingine. Nilisikia mke wangu ananiambia, tulikutana na mwanamke anavaa vitu vyenye kufanana vyote. Ana kashene, sakame, kiato, nguo ya vyote vinafanana.
Na saa, Na makucha.
Na saa yote vinafanana. Akaniambia aseme hivi vitu vyenye huyu mwanamke anavaa vyote vinatimia na dola 1000. Ambapo dola 1000. Anavaa dola 1000. Aseme ishara yenye kuwa katika shingo yake hiyo peke ile hawezi tembea hovyo hovyo, sababu mabandi wanaweza kwenda kumtosha hayo na kumtosha hayo, wanaweza kumkata shingo na sababu ni shene ya dhahabu. Vile jo vile mambo yalivyo, watu wanalemewa, wanatatizwa. Ni ajabu kubwa sana kusema sema dola 1000 nikizitumia kwa kununua pantalon na kostime na nini vyenyewe vinafanana na saa. Mkijua mbele ya wakati mtafute makamba munifunge, maana yake ni nimepata wazimu. Na sasa maana yake mfunge na kubeba kwenye wanawebaka kama kwenda kutunza kichwa. Igihumbi cha dolari. Mungu wangu mwaminifu. Ni jambo la ajabu sana. Lakini mwili hautatushukuru. Mwisho wake ni katika udongo na kupotea na kuoza. Mnajua kama mtu anaozaka mjuma moja, juma moja tu lishaoza. Vile mkaburi mnakuwaka joto lenye liko kama katika chungu inaopigwa kumoto. Vile wanatoshaka kumoroge vile. Maanake dakika zako 20 mudongo hivi, maiti yote ilishakuwa moto kama hii inawekwa moto. Maanake mudongo, maanake juma mzima ulishatoboka we wote. Unaisha, yaisha kuwa tu maji mule ndani. Ndio kitu ambacho kikusumbua. Ewe mwili, Mungu amekulinganisha na nini? Sema amen.
Amen.
Mwili Mungu amekulinganisha na nini? Usipotumikia Mungu utatumikia adui. Adui wa kwanza ni mwili.
Ndio.
Mwili wako ambao hautakushukuru. Utaulisha kisha uzae gute. Si watu wengi, kuna wanaume wengi wenyewe walikuwa wanazoea kula nyama na kunywa vinywaji, ale nyama, kunywe soda zimoza zichomwe. Siku chache hivi hey. Asabu huyu bwana anaanza kuvimbagana, anaanza kuvimba miguu na nini na nini na nini. Ni vile tu. Utaulisha mwili lakini ukuzalie maji, ukuzalie magungu. Hiko shida kubwa sana. Acha nende nikimalizia. Nina hatua inayosema jinsi ya kumtumikia Mungu.
Ndio.
Tuangalie wakati. Jambo la pili kwa lile jambo. Tunaangalia jinsi tunasema kwamba ni chochote ulicho nacho ndicho unapaswa kuanzia kwacho. Acha niwape hili jambo. Kama si hivyo tena, Mungu aliyetuumba alituumba, aliumba viungo vyetu kwa sababu. Aliumba viungo vyetu kwa sababu kama hauna pesa, Hauna mafugo, una kinywa, una mikono, una miguu, una macho, vile vyote ni vifaa vya kumtumikia Mungu. Mnaona wajuere, watu wa kucheza mpira, wachezaji wa kandanda, bakina Lionel Messi na wengine wanatumiaka si ni miguu. Ni miguu tu, ni miguu, ni miguu, ni miguu tu, ni miguu. Watu wenyewe wanapata franka wa kwanza mudunia yote ni wachezaji wa mpira.
Dunia. Wale walio na miguu.
Hey, miguu. Maana Mungu alitoa vifaa vyote, hakuacha kitu. Mikono, miguu, kinywa, masikio, macho, nini, vyote ni vya kumtumikia Bwana.
Amen.
Yeah, semeni amen.
Amen.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Ninasema na wewe jioni ya leo, lakini sijui kama unanisikia.
Tunasikia kweli.
Mungu apewe sifa.
Amen.
Tulepa miambo mwikulu mwa tata. Tulepa miambo mwikulu mwa tata. Tulepa miambo mwikulu mwa tata. Tulepa miambo mwikulu mwa tata.
Tulipa miambo mwikulu mwa tata, tulipa miambo mwikulu mwa tata, tulipa miambo mwikulu mwa tata.
Tulepa miambo mwikulu mwa tata. Tulepa miambo mwikulu mwa tata.
Hallelujah.
Tupe Bwana sifa zake.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Hallelujah, hallelujah.
Huo wimbo unasema tutalipwa kazi mbinguni. Tutalipwa kazi mbinguni. Bwana apewe sifa.
Hallelujah.
Amen.
Sifa za Mungu Baba yetu.
Hallelujah.
Mungu alitoa vitu vyote venye kuandika kwenye internet. Kiingereza chenye ulijifunza chenye akiweze kutuletea wazungu kutoka Ulaya na maeneo mengine ya dunia yaje yakasaidia kanisa hapa. Ni Kiingereza gani? Ni cha mwako? Ni Kiingereza cha bibi yako na cha watoto wako?
Kweli.
Ni jambo la ajabu sana. Kuko watu wenyewe walijifunza masomo yake yeye peke. Ni masomo yake. Alimaliza pesa tuko tunamlipia, lakini masomo ni yake. Yenye hayatafaidia jamaa hata kitu. Mwambie aandike barua wala atunge diskuru. Hawezi hata kidogo. Mungu wangu. Watu watashangaa na hotuba yake, diskuru yake itashangaza dunia. Juu ya nini? Ni mtu mwenye anatumika lakini hajitambue. Kiingereza chake hakijulikani ni cha Uingereza au ni cha Marekani au ni cha wapi. Hata hivi ninyi watu wenyewe wanaenda Amerika sasa mko mnajifunza Kiingereza. Mimi nakwambia ujifunze Kiingereza vizuri. Kuna Kiingereza cha hiki kitatuma utafukuzwa kazini. Utafukuzwa kukali na Kiingereza chako. Utasema mbaya. Wakati wa zamani wa wazungu asawe kulikuwa wanaume wenyewe walikuwa wanaambiwa wazee wanajua kusema. Wanajua kusema na wazungu. Mzungu siku moja iko anasema na Waafrika. Wakasema sasa muite wanaume wenyewe wanasemaka nao wenyewe wanajua kusema. Ao mmoja mzungu anasema aseme funga kinywa yako na mimi niseme. Vile hapa alitaka kuambia mzungu nisikilize na mimi niseme.
Ndio.
Aseme funga kinywa yako na mimi niseme. Njoo Kiswahili yake ile. Mzungu akasikia, alikuwa hajasikia vizuri.
Aha.
Anasema nini? Unasema nini? Wengine wakaona sasa anaviua. Asema anasema ana neno la kusema naye. Asema ana neno la anaweza kusema bali ona yajishekele. Anasema funga kinywa na mimi niseme. Mzungu akisikia funga kinywa na wenyewe wiko naye na huyu mwenyewe anasema watapata fimbo 8 kila mtu ili sana. Mimi nakwambia na tena zile fimbo 8 zile fimbo 8. Maana yake moja tu ilikuwa tu.
Yes.
Maana yake ni moja. Moja kwa mbili. Na tena ukishapigwa watu wanapiga msako na kusema asante. Nikamwambia sikia huku sasa. Tunasema nini hapa? Mungu alitoa uwezo wote. Lakini tunakwama wapi kweli kusema kazi ya Mungu isiendelee? Tunaangalia nani? Tunaangalia revera, tunaangalia apotre, Tunaangalia na wengine wa pasta, wao ndio watumishi. Na hivi kuna neno linakwaka, wanatuitaka watumishi. Watumishi wa kanisa, abakozi b'Imana. Au wengine wote biko bakozi wa nani? Wale wengine wote biko.
Wao ni wanani?
Ni wanani sasa? Sisi abakozi b'Imana tunanyosha mabakose abakozi b'Imana. Mashingo iko sasa. Hawa wengine ni watumishi ya nani? Ni ninyi wote mko watumishi wa Mungu. Oh, semeni amen.
Amen.
Ninyi wote mko watumishi wa Mungu. Hatuwezi kuimba, hatuwezi kuanza kazi ya Mungu na hatuimbiwi korali. Hatuimbiwi korali. Hatuwezi sisi wazee, hatuwezi kuimba korali. Bwana wetu Yesu.
Amen.
Hallelujah. Amen.
Baraka zilizo katika wokovu nilizozipata kwa bure, nilipoungama makosa na dhambi kwa Yesu Mwokozi wa wote, nashiba rohoni
Nilipoungama makosa zambi baroni kwa
Shebarone
baraka ya Mungu na moto wa mbingu ulimo,
na mtoa mbinguni napata
emo.
napata kukaa nuruni kabisa na nuruni Yesu Mwokozi.
kukaa nuruni na nuruni Yesu. Hallelujah.
Tufanye, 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 tufanye.
Amen. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Bwana apewe sifa.
Hallelujah.
Bwana apewe sifa.
Hallelujah.
Bwana ahimidiwe.
Amen.
Bwana ainuliwe.
Amen.
Bwana atukuzwe.
Hallelujah.
Mpige makofi wewe.
Hallelujah. Hallelujah.
Uko unahangaika pale.
Amen.
Ni wakati wa kumtumikia Mungu, ni wakati wa kumtumikia Mungu.
Amen.
Hebu tuangalie kitu kingine kidogo hapa.
Eh.
Kama Mungu kweli aligawa vipaji na alitupatia akili, macho ya kuona na mikono ya kushika na miguu ya kutembea, aliacha deni? Hakuna. Hata hivi wengine ni vile vile wanatumikisha. Tuangalie neno ndogo. Je, wakati wa kumtumikia Mungu ni wakati gani? Wakati. Kuna neno linalosema hivi, wakati ni huu leo.
Leo.
Leo sasa hivi, hii magharibi.
Wakati ni huu leo.
Leo ndio wakati.
Hii magharibi. Njoo wakati wa kumtumikia Mungu. Hapana kesho. Utangoja kesho, unajua kama utaamka kesho? Haujui. Ni leo.
Ndio.
Maana kesho ni ya wengine. Wewe ni wa leo, wewe ni wa leo wewe.
Ndio.
Semeni amen.
Amen.
Hallelujah.
Mhubiri sura 9 aya ya 10. Yes. Soma pale kwa tusikie kama ni wa leo. Wewe ni wa leo kweli. Wa leo. Lakini ukingoja kesho, ukiondolewa kuzimu, ukisha kufa hakuna kazi tena wala makusudi wala malengo. Mhubiri 9 sura ya aya ya 10.
Umurimo wawe wose werekejeho amaboko yawe ukorana umwete, kuko ikuzimu aho uza uja nta mirimo nta migambi uzahabona, haba no kumenya cyangwa ubwenge.
Ndio. Ndio.
Amen.
Semeni amen. Na huko kuzimu Sulemani alisema vile sababu paradiso ilikuwa ingali kuzimu.
Amen.
Na ni kweli hata paradiso haijao kuzimu. Miili yetu ni kuzimu inashuka. Mumva njoo kwenye inashuka. Ukisha kufa hakuna kazi tena. Kazi itakwisha. Jamaa la Bwana Yesu alisema katika Yohana 9 mstari wa 4, ninafaa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka maadamu ungali mchana. Mbio usiku waja na kazi itakwisha. Kumbe ndio hivyo. Mbio usiku waja na kazi itakwisha.
Itaisha.
Tusome Yohana 9:4.
Kwiye gukora umurimo w'uwantumye hakiri ku manywa, bugiye kwira n'igihe umuntu atabasha gukora.
Ndio.
Amen.
Amen, amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Mbio usiku waja na kazi itakwisha. Kitabu cha Nyimbo za Wokovu 186. Fanya ya Mungu kazi, ndio usiku waja na kazi itakwisha. Anza mapema sana, anza mapema sana, dumu mchana kutwa.
Ndio.
Mbio usiku.
Mbio usiku waja na kazi itakwisha.
Kazi itakwisha.
Kweli.
Macha niwaambie kitu hiki moja hiki.
Hallelujah.
Kuna watu walioishi miaka michache sana, lakini kazi zenyewe walifanya katika hiyo miaka michache ni kubwa na ni nyingi sana kuliko watu waliodumu sana wa miaka mingi.
Akina Nelson Mandela alitawala miaka michache Afrika ya Kusini, lakini anazungumzwa kama mtu aliyeishi miaka 100 juu ya nchi.
Kweli.
Ni kwa nini? Ni kwa nini? Ni kwa nini? Ni kwa nini? Unaombwa katika muda wako ulio nao. Hamuone hivi kama huyu apotre aliye hapa alituambia mojawapo ya ushuhuda wa mambo yake jana, ni vile hata ukikufa leo utakumbukwa, matendo yako yatakumbukwa kama mwanaume mwenye aliishi miaka 60.
Ndio.
Na mwanaume mwenye aliishi miaka 60 ambaye hakufanya chochote atakumbukwa kama kijana mwenye alikuwa hajaoa.
Alikufa mapema.
Alikufa. Alizeeka lakini hana kenye alifanya.
Nta mirimo.
Atakumbukwa kama kijana, kama mtu mwenye alikufa, alikuwa kama angali kijana mwenye hajaoa.
Wagiye adakoze imirimo. Wakenyutse.
Hana chochote alifanya. Bakina Thomas Sankara alitawala miaka michache na akakufa, lakini anazungumzwa kama rais aliyetawala mihula mitatu. Maanake mtu anaweza kufanya vitu vingi katika wakati kadogo na sifa kuu zitajengwa.
Amen.
Semeni amen.
Hallelujah.
Tupe Bwana sifa zake pale.
Amen. Amen.
Semeni haleluya.
Amen.
Ndio maana niliwaambia kwamba maneno yanasema kuwa kijana na kuwa mzee. Havijasikika mzee ni nani na kijana ni nani. Maana yake kuwa kijana ni kutokuwa na imvi. Hapana. Na kuwa mzee haijawa kuwa na imvi. Maana yake kuwa mzee, mtu anaweza kuwa mzee na yuko kijana. Maana yake kuwa mzee, hata uko kijana uko mzee. Kuwa mzee ni kukosa malengo, ni kukosa makusudi. Nuguheka mu migambi. Maana yake kama huna migambi uko mzee ubukoti ivu.
Ubukoti.
Kweli.
Mko mnasikia pale?
Nuko nuko.
Ni ubukoti
Ubukoti ivu.
Ivu.
ivu. Lakini mzee mwenye angali na malengo, angali na makusudi, njoo kijana kuliko wengi.
Ndiyo kabisa.
Kweli.
Sema amen.
Amen, amen, amen.
Amen. Amen.
Sijui tuinue Bwana pale.
Amen.
Tuinue Mungu pale. Bwana apewe sifa.
Amen.
Mubarikiwe sana.
Kweli.
Mtu anaweza kuishi miaka michache lakini atakumbukwa kama mtu aliyeishi miaka 100 kwa ajili ya vitu vyenye anafanya.
Masabila.
Na tujifunze kufanya vitu vingi katika wakati mchache.
Ndio.
Tujifunze kufanya vitu vingi katika wakati mchache. Hayo ndio lakini kuna wale ambao hawatabeba hata mmoja. Ufunuo sura ya 14 na aya 13 inasema, nikasikia sauti inasema ya mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana.
Ndio.
Ndio.
Roho naye anasema naam, maana watapumzika na
Ndio la.
Amen.
matendo yao yatafuatana na wao.
Kweli.
Amen.
Wow, Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Amen.
Na matendo yao yatafuatana na wao.
Kweli.
Matendo yao yatafuatana. Wewe utafuatwa na nini?
Amen.
Utafuatwa na kitu gani? Mwanaume mmoja kule kwa vilele vya milima aliangalia mwenzake, hatoake kangombe kenye, hatoake kangombe aka kenye akakauke mkia na kichwa chenye kilikauka na kakwa na vidonda kichwani. Njoo mama ngombe mwenyewe anatoaka. Ngombe yake ikiwa nono, ikiwa ya namna gani haitatikiswa, iko pale. Akamwambia fulani, we hautaona haya mbinguni kutokea na utu tumangombe tuwe ndo twenye tutakusindikiza. Tuwe ndo twenye tutatokea utu, hautaona haya mu mataifa ya mbinguni, maelfu mamilioni ya watu. Matendo yetu yatatufuata.
Ndio.
Oh, semeni amen.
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 Je, utafuatwa na nini?
Hallelujah.
Utafuatwa na ukienda leo utabeba nini? Utabeba nini? Utabeba kichwa. Akina kupenda mtumishi wa Bwana. Mungu akubariki kabisa.
Amen.
Nabii hana heshima kwao. Ninyi wenyewe mnakuwaka na Reverend Kabibi hapa Nairobi na hamjue. Ni mtu tu wa kawaida hapa Nairobi.
Tunamjua huyu si wa kawaida sana.
Ya. Mnamfahamu huyu? Ni mtu wa kawaida. Lakini Mungu wangu we. Mnajua kuna watu wamoja walituambia hivi, asema hawa wazee wa kule kwetu vijijini. Unajua kuna neno linalosema kama mzee mmoja wa Mwafrika akikufa, Maana yake kitabu, biblioteke.
Naenda biblioteki
Biblioteke.
Biblioteke maana yake nyumba ya vitabu inalungula.
inaenda
Tutakuja kujua kama tulikuwa na nyumba za vitabu wakati zilishalungula zote. Mambo yenye huyu anafanyaka kungeonekana wenye kukaramuka, bajue kama watu wenye kwa kama Kabibi hawapatikana kepatikana. Mnaweza maliza miaka 100 hamjapata mtu mwenye kuwa na mpanga wa maneno kama
Mtu kama
panga.
yeye katika Mungu. Samani amen.
Ndio, ndio, ndio.
Amen.
Miaka 100. Kuna mtaalamu mwingine mwenye alisema watu wa kizazi cha watu au nchi au taifa linaweza maliza miaka 100 halijazaa mwami. Siekle moja au siekle mbili hamjazaa mwami. Hatari. Aba wale bangewekwa ndani ya vitabu, kila mtu alete ujuzi wake aandikwe. Na sisi bababi watu wenyewe waliombea nchi na wakaonyesha watu maelekeo na wakaonyesha watu kwenyewe watapita.
Maelekezo.
Lakini bado niko mtoto wa mwembe moya mwenye niko kama mwenye alidanganyikaka na kichwa kikatokota. Mtaandika vitabu, mtakuja kukumbuka msiku zijao.
Na umeenda.
Kulikuwa mmoja alikuwa anaitwa Babiri.
Mmoja nabii.
Ngomana we, kenye kinaweza kurudisha no, ninaweza kumuuliza hivi, angali wapi tena? Angali wapi tena?
Arudi alikuwa huko.
Sasa alikuwa huko, sio ulikuwa unamuona? Alikuwa wa kawaida. Na wakati anafika fasi sasa, mtu mmoja mwanaume mmoja alisema wa mpasteri, asema hizo imba za Yesu kuna ziko zinasema za haleluya huko wa mibunda zinatoka wapi? Roho Mtakatifu anasema vile, Roho Mtakatifu akasema kwa maana wanawaita imba. Mibunda watu watatafutaka muombaji mwenye ataombeaka mgonjwa, watamkosaka.
Ndio. Ndio.
Na waambia miunda ilikuja kubomoka, baombaji walishakaenda.
Wote.
Wote.
Oh.
Bakina Tito Ndagora balishaenda.
Yes.
Baruke.
Bakina Rukema Kamenyero walishaenda. Ababili alikuwa Kamembe. Luondo alikuwa alishakufa.
Maisha enda.
Na wenyewe wakukufa walipotoka.
Ndio. Baratubwiye ngo tuzobashakisha itoroshi kuzuba ryajya.
Mtawatafuta, mtawatafuta wayumbe hamtawaona. Na hapa Nairobi mshukuru mungali nao. Wenye wangali wanawahubiri injili. Siku chache mtakuja kubakia na vipastere vyenye viko vinawahubiri kubarikiwa tu, vyenye haviwasaidie chochote. Semeni amen.
Amen.
Hivi pasteri vya franka, vya franka, vya franka, vya kubarikiwa, vya na tumbo, matumbo munane na karevante na aseme haleluya, haleluya. Aseme mnajua kama niwaambie msikie huku hivi leo kuko waombaji wa kusema unisongee kwanza bugali na nyama na kuku ili nikutabirie. Bale jo wenyewe biko ba mingi, unisongee kwanza, unisongee. Unisongee kwanza bugali na nyama ili nikutabirie, nikwambie ufunuo.
Wohereze kuri M-Pesa.
Tuma.
Utume kwanza kwa M-Pesa. Njoo nikuye. Lakini sisi tulipewa kwa neema na tukatoa kwa neema.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Wapendwa ninyi mnayenisikiliza, Mungu awabariki sana.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Wakati ni huu, wakati ni huu. Kila mtu asimame amtumikie Bwana.
Haleluya.
Ndio.
Haleluya.
Mbio usiku waja na kazi itakwisha.
Kazi itakwisha.
Ndio.
Mungu awabariki kwa neno lake.
Ndio.
Yego.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.